Ligi kuu ya NBC 2025-26 ni Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Mwananchi amekuja hapa kuwashuhudia watani wake, na huyu ni Simba Sports Club, anamzuka mno. Simba na alama 43 katika nafasi ya pili. Kikosi cha Simba hakina mabadiliko na kile ambacho kilianza kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga. Elie Mpanzu, Libasse Gueye, Clatous Chota Chama, kamishna wa mchezo akiongoza jopo la waamuzi ambalo linaongozwa na Ahmada Simba kutoka Kagera. Kikosi cha JKT Tanzania chini ya kocha Ahmad Ali, Paul Peter Kasunda, Hassan Nasor Maulid. Kabumbu imeshaanza, karibu sana Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Steven Robert Becker, kocha Ahmad Ali, Nixon Kibabage anamwekea Luemba, ameshaingia ndani. Luemba anaweka pasi nzuri kumtafuta Neo Maema, mikononi mwa Chalamanda. Luemba alimwekea pasi ya upendo Libasse Gueye, anamwekea Elie Mpanzu, mpira unaingia ndani kule, ho, kona. Mpanzu anaweka pembeni sasa kumtafuta Chama, anaweka sasa kwa Neo, mpira umekwenda kwa golikipa Meja Jenerali Isamuhyo. Dakika 31 zimeshaondoka. Chalamanda kwenye pressure, Chalamanda amefanya kosa, Mpanzu! Wamesimama vizuri JKT Tanzania kufuta makosa, alikuwa tayari ameshachoma. Tazama, Chalamanda alimpunguza vizuri, kafanikiwa, lakini ile pressure ya ukaribu wa mpinzani pale, shujaa ni Nasor Maulid. Libasse Gueye kabadilisha upande, atafuta Nixon Kibabage, anapiga vipas, cheza goalkeeper Chalamanda. Zimesogea sogea kipindi hiki cha kwanza. Tazama Chalamanda, Chala boy pata kiwewe, kacheza na mpinzani namna gani? Elie Mpanzu Kibisawala, ilikuwa nafasi nzuri sana kuandika bao kwake yeye na kwa Simba Sports Club. Mpira mrefu na hii ni ya pili tena, alikimbizana yeye na Mpanzu te, kajaribu kuigusa, anataka kufanya nini? Alitaka kupiga chenga, sijui afanye nini. Chalamanda alikuwa nafasi ya kuondosha mpira mapema tu. Chama anaweka ndani kule nafasi, Deriak, goal kick. Libasse weka cross ndani kule, Luemba anaitandika mpira umekwenda nje. Yusuf Kagoma. Ema anatafutwa sasa katika nafasi. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza. Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Kipindi cha pili wanaokwenda kukanyaga gozi ni Simba. Anaanziwa golikipa Mahamadu Jibril Tanja Kasali. Crossing, Salum amesweka cross nzuri kwenda kwa golikipa Tanja Kasali. Libasse weka pasi kumtafuta Elie Mpanzu katika nafasi, Chama cheza Chalamanda, the Chama Junior. Elie Mpanzu kama anapiga kafinya, ule mguu wa Chama wa kushoto ni weak foot. Maema nafasi nzuri, Mpanzu kwenye nafasi sasa ile, Chama Mwamba Lusaka anasikiliza kelele za wanasimba, ni yeye tena. Ah, we hiyo mbaya kwa JKT Tanzania. Wana Lunyasi wanasimama. Kapu la magoli limeokota goli moja likifungwa na Clatous Chota Chama. So wakati wa Ahmad Ali, jasho jembamba linamtoka. Tazama mpira ulipoanzia, Walikuwa pressed JKT Tanzania. Kibisawala Mpanzu akacheza pasi kwa mtaalamu, fundi wa boli, pasi tam, sweet pass. Chama kama anapiga akaupeleka kwenye mguu wake wa kushoto, akastrike katika nafasi nzuri. What a score! He scores a beautiful goal. Mwamba Lusaka, Chama Junior, style yake ni ile ile, amezaliwa upya, ni kama nyoka aliyejivunja. Inawekwa cross ndani kule, cheza Tanja Kasali, jaribu kumfuata alipo beki yule. Mpanzu ana nafasi tena, amefanya tani nzuri. Elie Mpanzu weka ndani kule, cheza Chalamanda. Elie Mpanzu Kibisawala alikimbizana na Katanga, lakini Mwamba wa Lusaka anaamua kuondoka, anagusa mpira ule. Mzee wa Locomotive Fenta anamwekea Selemani Mwalimu Gomez, Sela na Mramba Chenga, Selemani anaitoa nje kule, mpira ule unakwenda kwa kona. Inavutia kweli kweli, alimpunguza mtu akaruka kiunzi, akaenda akaivuta akamwekea Sele Mwalimu Gomez na akataka kupiga V kwa Mwamba wa Lusaka. Sasa Mfaume na boli katikati yao anapita, nafasi nzuri Paul Peter, nafasi nzuri kwa JKT, lakini anaondosha Kibabage, haijaondoka. Najim Benjamin Magulu inamkuta Ndemla, ababatiza Triple C. Chama anapenyeza pasi kwa Selemani Mwalimu, Sele Gomez, Selemani Mwalimu anampiga chenga, golikipa ameutoa nje. Mwamuzi asema mambo si mambo. Steve Barker, mechi ngumu mbili kabla ya hapa, na watani wake wa jadi Yanga wametoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC, na yeye hapa anaongoza 1-0 baada ya wote kutoka katika dabi ya Kariakoo. Zinatengenezwa pasi nzuri, anaweka ndani kule, Tanja Kasali cheza vizuri kabisa. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, bao ni moja likifungwa na Clatous Chota Chama Triple C. Imekuwa ni mechi ambayo ilikuwa so tight, Simba 1 JKT Tanzania 0, ni full time.